Mpendwa, Mungu anasema kwa neno lake, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 14, nasi tumeona na kushuhudia kwamba Baba amemtuma mwanawe, Baba amemtuma mwanawe ili awe mkombozi, ili awe mkombozi wa ulimwengu. Maandiko yanasema waraka wa kwanza wa Yohana 4:14, Mungu amemtuma Yesu, Mungu amemtuma Yesu duniani ili Yesu awe mkombozi, Yesu awe mkombozi, Yesu Kristo awe mkombozi wa ulimwengu. Hivyo ndio Mungu anasema Yesu aliletwa duniani ili awe mkombozi. Yesu amekuja kukomboa nani? Mkombozi akiletwa duniani inamaanisha kuna watu wanazama kwa dhambi. Mungu anasema alimtoa mwanawe awe mkombozi, akukomboe wewe, anikomboe mimi kutoka kwa dhambi. Mathayo 1:21, Mariamu atamzaa mwana, nawe mtamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Mariamu alimzaa Yesu Kristo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ili Yesu aje kukuokoa na kuniokoa kutoka kwa dhambi. Kabla Yesu kukuokoa, alihubiri toba. Yesu alihubiri toba. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tobone, akisema tobone, akisema tobone, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba. Yeye Yesu ndiyo mkombozi ambaye alitolewa ili ulimwengu uokolewe. Ulimwengu ni moyo wako, na Yesu alihubiri toba. Mkombozi alihubiri toba. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tobone, akisema tobone, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba, anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu. Huyu mkombozi alikumwagia damu. Huyu mkombozi alikumwagia damu, alinimwagia damu. Maandiko yanasema kwa Waebrania 9 22. Dhambi haiondolewi, dhambi haiondoki pasipo damu, pasipo damu. Yesu alimwaga damu yake msalabani. Yesu alimwaga damu yake duniani ili dhambi yako iondolewe, ili uokolewe. Ni maisha gani unaishi wewe? Maisha ya masturbation, maisha ya pornografia, maisha ya kumdanganya mke wako. Wewe ni mtu mzima, geuka kwa njia mbaya. Yesu hakumwaga damu uendelee na maisha mabaya. Damu yake ilimwagika, uondoke kwa njia mbaya, uiamini kuokoe. Uiamini kuokoe. Maisha gani unaishi kila siku wewe? Ni maisha gani unaishi kila siku wewe? Maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kuhofia amri zake. Yesu aliweka mwili wake chini. Yesu alimwaga damu yake ya thamani. Yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Alitumwa kukomboe, alitumwa nikomboe. Maisha gani naishi leo? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu ya thamani. Yeye ndio mkombozi wa ulimwengu aliyetumwa na Mungu. Hakukomboa kutoka kwa uzinzi, hakukomboa kutoka kwa usherati, hakukomboa kutoka kwa addiction, hakukomboa kutoka kwa ulevi. Unataka kukombolewa kweli? Dhambi imekufinya kiasi ya kwamba hauitaki tena. Hapo ndo nakutana na mkombozi. Usiwache damu ya thamani kupite. Hauna Biblia? Tafuta Biblia, anza kusoma. Ulikuwa uombi, anza kuomba. Tafuta kanisa, ingia kanisa linalofundisha Biblia. Mtafute Mungu, wangali anapatikana. Rudi kwa njia zake, ondoka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Hata uzini mara 1000 hautatosheka, bado utazini tena. Hata ulewe mara 1000 hautatosheka, bado utalewa tena. Mungu anakuambia tubu dhambi zako, muamini Yesu Kristo, upate satisfaction, upate kuridhika na kutosheka. Yesu alitolewa na alimwaga damu yake, si mchezo. Alimwaga damu yake, si mchezo, ili uondolewe kwa njia mbaya. Ufunuo 1 mstari wa 5. Yesu atupendaye, Yesu atupendaye na kutuosha dhambi zetu. Amina. Na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Yesu alimwaga damu yake mwenyewe ili dhambi zako ziondolewe, na hii ndio ukombozi wa ulimwengu. Damu ya mtu mmoja, damu ya mtu mmoja ilimwagika msalabani, ilimwagika kwa Herode, ilimwagika duniani. Wewe mpumbavu, pepo mchafu wewe, shindwe pepo, ili dhambi iondolewe. Pepo mchafu wewe, ili dhambi iondolewe. Mtu mmoja alimwaga damu, anaitwa Yesu Kristo. Mitume wengine wote hawakuweza kumwaga damu yao, maanake ndani ya damu yao hakuna ukombozi, hakuna toba, hakuna ondoleo la dhambi. Lakini Yesu Kristo aliimwaga. Wewe tubu pombe wewe. Yesu Kristo alimwaga damu yake ili uondolewe kutoka kwa maovu. Ushuhuda ya kwamba hujamwamini Yesu, bado ni mtumwa wa bangi na ulevi, bado ni mtumwa wa wanawake, bado ni mtumwa wa kondom au naibu, bado ni mtumwa wa pornografia.
Unadharau damu ambayo itakuweka huru. Huo ni ujinga kiasi gani? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Weka kiburi yako chini. Kama hujashinda ulevi, weka kiburi yako chini. Mungu akubariki. Ili uoshwe, ili utakaswe na hii damu ya Yesu Kristo.